Mimi huwa nawashauri watu, huwa nawashauri. Mfano mtu anaweza akaja akwambia, daktari, mimi naota mandoto sana, mandoto ya kukimbizwa na nyoka, namuota marehemu bibi yangu, mimi haya mandoto siyataki. Namwambia hivi, kwanza kitendo cha kuto kuota ni tatizo.
Wewe unalala huoti chochote.
Yaani wewe unalala na huoti chochote, bado ni tatizo. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa sababu umekuja na ajenda za kwamba unaota, lakini ungekuja na ajenda za kwamba huoti kabisa ndoto, hilo ni tatizo ambalo kimsingi nilikuwa na kazi kubwa sana ya kukusaidia kuzirejesha ndoto zako. Umenielewa? Lakini kama unakuja na kesi ya kuota, safi kabisa. Binadamu aliye hai upande wa ndoto ni lazima uziote. Yaani binadamu aliyekamilika huwezi kukosa ndoto, kwa sababu ndoto tunasema ni dira ya mwanadamu. Umenielewa? Ambapo inakwenda kukuaminisha kwamba kesho kuna kitu fulani kitatokea. Matapeli wengine wamezuka. Mfano, si mimi na wewe tunafanya mahojiano hapa, anaingia kwa clip pale, ana comment pale, mganga wa kweli sasa hivi hakuna mganga, sio wa kujitangaza kwenye media hakuna. Ukitaka mganga anaweza kunisaidia mimi, alinisaidia, namba zake hizi hapa. Ingia hapo kwenye hiyo namba, ndio unakutana na ngeo zile zile. Sijui umeelewa vizuri. Kwa inatakiwa watu wajue dunia, yani watu wanatumia nguvu kubwa kukusogeza kwenye himaya yao ili wakakupige vizuri.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana Dr. Riziki Mkali Malela, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nataka kujua kwamba tunapokwenda mzimuni kwa nini tunaenda na vitu?
Nimeingia hapa ofisini naona mko less kweli kweli, mpo kwenye maandalizi mazito ya kuelekea mzimuni, na nimeona kuna vitu mbalimbali ambavyo mnaandaa kwa ajili ya kwenda navyo. Nimeona kama kuna vitu kama unga na vitu vingine, sijui ni unga ule ama ni nini, na nini ambacho labda kinapelekea mpaka mnaandaa vitu kwa ajili ya kwenda mzimuni. Hamwezi kwenda nyinyi kama nyinyi?
Mzimuni kule lazima tuandae vitu, lazima tuandae vitu kwa sababu tunapeleka wagonjwa. Kwa pindi tunapokuwa tunapeleka wagonjwa huwa kuna taratibu. Huwezi kupeleka wagonjwa mzimuni kama huna alama za matambiko, kwa sababu kule tunapeleka wagonjwa na wahitaji. Wahitaji ni wale wanaokwenda kwa shughuli maalum, labda pengine mambo yao ya kibiashara, uchumi, mahusiano na kadhalika, vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa wagonjwa pia ni kundi ambalo huwa tunaambatana nalo pia katika upande wa kuweza kufika huko. Kwa hiyo kimsingi tunaposema kwamba tunaondoka na vitu kwenda mzimuni, vitu ambavyo huwa tunaondoka navyo ni alama za matambiko.
Alama kama zipi?
Alama za matambiko, mfano kila kabila ulimwenguni, makabila ya Afrika haya yana alama zake za matambiko. Mfano sisi Wanyamwezi tuna alama zetu za matambiko. Tunapozungumzia alama ni zile kacha. Mfano tunaweza tukasema kwamba sisi Wanyamwezi kwenye kutambika kwetu lazima tuwe na unga, lazima tuwe na pombe, lazima tuwe na njuga, lazima tuwe na asali, lazima tuwe na kuku, lazima tuwe na chungu, lazima tuwe na mtungi, lazima tuwe na shanga. Hizo ndio tunaita alama za matambiko. Kila kabila lina alama za matambiko. Kwa hiyo cha kwanza unapofika hapa kwa ajili ya zoezi la kutaka kwenda kufanya matambiko, tunakuuliza kwanza, kabila la upande wa kwa baba yako ni gani na kabila la upande wa kwa mama yako ni gani. Tunaangalia hayo makabila wanatambika na vitu gani, ndio vinanunuliwa vile vitu, sasa tunakwenda kule. Ndio maana umekuta mafurushi kama haya yanaandaliwa, nyungo hizi na kadhalika, vitu kama hivyo.
Nyungo za kazi gani kwenye matambiko?
Nyungo ni alama mojawapo ya matambiko. Kuna wengine unakuta kwenye matambiko yao lazima pawe na nyungo pale. Kwenye matambiko yao lazima pawe na chungu. Kwenye matambiko yao lazima yani hizo ndio alama zenyewe za matambiko tunazosema. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe labda ni Miao. Ukizikusanya zile alama za matambiko zote za Wayao, kosti yake inaweza ikafika karibu 360,000, 370,000.
Hiyo gharama.
Gharama hiyo inatakiwa mtu ailipe hiyo gharama kwenda kuvinunua vile vitu, ama aende akanunue yeye mwenyewe atuletee hapa. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukakuta costing ya mtu inafika mpaka 700,000, 800,000, vifaa tu vya matambiko. Ukijumlisha na mbuzi pale, mbuzi unampata kwa 200,000 mpaka 180,000. Kwa hiyo ukienda kupiga kosti yake unapata karibu 700,000, 800,000, inategemea na aina ya kabila la mtu husika. Naam.
Labda wagonjwa wengine ambao wanakuja hapa kwako Kilingeni kwa ajili ya kutibiwa, sasa labda mtu anatakiwa aende mizimuni kule, yani huyo mgonjwa anatakiwa aende mzimuni na hajui kabisa mila za kwao, namna vitu vinavyohitajika mwende navyo mzimuni.
Akiwa hajui huwa tunawasaidia, kwa sababu mimi najua sana mambo haya, yaani nafahamu kuliko ninavyofikiria habari za makabila karibu yote Afrika. Kwa hiyo jukumu langu ni kuingia kwenye kipimo, tunaangalia Wakurya wanatambika na vitu gani, tunauliza alama moja baada ya nyingine. Kipimo kitakavyokubali kwamba labda chungu kinahusika, tunaandika pale pembeni. Unaona eh? Labda kuku anahusika, tunaandika pale pembeni. Mbuzi au kondoo anahusika, tunaandika pale pembeni, mpaka tunatimiza listi yetu ya vile vifaa vinavyohitajika kwake. Umeona eh? Lakini changamoto nyingine, kuna mwingine anaweza akaja kwenye upande huo wa alama za matambiko, anaweza akasaidika kwa namna hiyo. Lakini kuna mwingine anaweza akaja akakwambia, daktari, mimi mama yangu simjui. Umenielewa? Simjui kabisa, yani nilizaliwa nikalelewa na watu baki. Huyo namsaidiaje? Ni kazi ngumu, na anatakiwa atambike.
Anatakiwa atambike
Unaona eh? Labda anajua upande wa baba yake tu, lakini kwa mama ajui, au anajua upande wa kwa mama tu, labda kabila yake kwa mama labda ni Msukuma, anajua tu huko kwa mama Wasukuma, huku hajui kwa sababu baba mjui, hakuwahi kuambiwa vitu kama hivyo. Na ukiangalia siku zote wanaume si kana kwamba unaweza kukuta, na ndio maana unaweza kukuta wewe si una mtoto eh? Halafu huyo mtoto ukampiga laana, ile laana isimshike yule mtoto. Unajua ni kwa sababu gani? Kuna uwezekano mkubwa laana isimshike yule mtoto, mama akawa alisingiziwaga huyo mtoto sio wa kwako. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unamnenea mtoto maneno ya laana, hayampati, kila siku linadunda na maisha yanaendelea. Chunguza, sio wako. Kama ni wako halisi, damu yako, ukitoa laana haimwachi salama, itaondoka na yeye tu. Unaona? Sasa huwa tunapataga changamoto sana kwenye hicho kipengele. Unaweza ukakuta mmetambika vizuri, asubuhi mnaangusha kuku, upande wa baba kumekataa. Umenielewa? Nini sababu? Labda pengine kuna uchawi. Haya, mnazima uchawi, mnarudi tena kuangusha kuku, kuku anakataa. Umenielewa? Baba kasingiziwa huku. Mnamsaidiaje mtu wa namna hiyo? Akili mkichwa sasa kwa mganga. Umenielewa? Kwa hiyo kuna changamoto ambazo huwa tunakutana nazo kwa design.
Labda ushawahi kuletewa taarifa kwamba bwana, mimi mgonjwa nimekuja hapa kwako, umeniambia mambo ya kutambika, lakini nimeenda kule nyumbani wazazi wamekataa, hawataki kabisa kutambika. Wewe sasa jukumu kwako.
Changamoto hizo zipo. Unakuta baba mlokole, mama mlokole, mtoto amepigwa na mizimu yake. Unamsaidiaje mtu kama huyo? Nyumbani walokole. Yaani ukienda kumuuliza kwamba, kwa sababu lazima nikuulize, wewe umekuja unataka kufanya matambiko, changamoto zako zinahusika na matambiko, hujalogwa wewe, matambiko yako ndio yaliyokufunga. Sijui umenielewa? Sasa unataka taarifa kutoka kwa baba na mama, alafu ni walokole, hawajui mambo ya mila na desturi. Nini cha kufanya hapo? Namwambia nenda muone hata babu yako alishafariki. Tunafanyaje? Baba yako ni kabila gani? Anakuambia labda Miao. Mama yako Makonde. Tunaangalia zile alama, tunafanikiwa kuangalia. Haya, nataka kujua hayo ni makabila. Sasa nataka kujua tumesema ni makabila hayo, tunataka kujua jina la ukoo upande wa kwa baba yako ni gani? Umenielewa? Jina la ukoo upande wa kwa mama ni gani? Kwa sababu hayo majina ya ukoo upande wa kwa baba na kwa mama ndio mizimu yenyewe ambayo inatakiwa kuombwa. Kwa hiyo kimsingi tukishakusanya hizo taarifa zake zote tukizipata, ni rahisi kumsaidia mtu wa namna hiyo. Tunamsaidiaje? Tutakapofika pale kwenye matambiko, baba na mama si walishaikasirisha mizimu muda mrefu na kulimbukia dini za kigeni. Umenielewa? Sasa tunachokifanya hapo ni kumtambika huyu, kumnasua na kile kifungo cha mizimu. Ubaki msala wa baba na mama huko, wao watajuana na ulokole wao. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo tunachokifanya ni kumsaidia huyu, spirit yake kuirudisha iwe closed na yeye kwa ajili ya mafanikio yake, kwa ajili ya maendeleo yake. Baba na mama kwa kuwa ni walokole, achana nao.
Na cha kwanza kabisa ambacho mnakifanya mkifika kule mzimuni na wagonjwa, ili kumweka mgonjwa sawa kabisa, naamini kwamba kashaingia kwenye eneo la mizimu.
Cha kwanza kabisa unapoingia pale kwanza, hata kama tunakwenda kule mzimuni, tutakapofika mzimuni huruhusiwi kutoka nje kwenda kuchepuka. Yaani huruhusiwi kama kwenda, si unaenda huko unaenda kufanya zinaa alafu unarudi pale mzimuni, ni mwiko mkubwa. Tunapofika pale, kanuni zetu, cha kwanza, kwa sababu huwa tunafika majira ya saa 10, maandalizi yanaanza. Yakishaanza maandalizi pale, Tunaingia kwenye vyumba vya matambiko saa 2 usiku mpaka saa 3, saa 4, saa 5 humo. Umeona? Japo tunashauriwa kwamba tambiko lenye usikivu na nguvu ni lile tambiko la saa 7 za usiku na saa 8 za usiku. Huo unakuwa ni usiku tulivu usio na mawimbi. Yaani mizimu inakuwa iko karibu kwa ajili ya kuweza kusikiliza hitaji lako, kwa sababu panakuwa hakuna mlio wa ndege wala wa binadamu. Ni usiku tulivu, wewe na mizimu yako pale. Umenielewa? Lakini mara nyingi huwa tukienda na watu wengi hatusubiri saa 7. Tunaweza tukaanza saa 3, saa 4, saa 5. Ikatukuta hiyo saa 7, saa 8 ikatukuta tuko ndani ya vyumba vya matambiko. Unaona? Tunaendelea kufanya matambiko. Kwa hiyo tukishamaliza kufanya matambiko usiku huo, wanaingia vyumbani kulala. Kwa sababu kisheria tunaambiwa kwamba hutakiwi kutambika siku hiyo alafu unaondoka kurudi Dar es Salaam. Yaani unaenda kuongea na mizimu alafu unaondoka, inahisi kama umeidhihaki. Lakini unapolala pale, tafsiri yake wanajua kabisa kwamba kweli huyu ni muhitaji, kweli anahitaji nguvu za kiroho. Unaona? Mnalala pale, asubuhi pakicha tunaangusha kuku, tunachinja kuku mweusi jike kwa ajili ya kuweza kuangalia, je, matambiko tuliyoyafanya jana usiku yamepokelewa au hayajapokelewa?
Kwa kuchinja kuku mweusi.
Kwa kuchinja kuku mweusi. Kwa yule kuku namna anavyo, mkishamchinja si mnamwachia, namna anavyolukaluka mpaka kufikia hatua ametulia, ndo mnaenda kumsoma yule kuku. Akiwa ameangukia tumbo, yani kaatamia kama yuko kwenye mayai yake, unasema kwamba hilo tambiko limekubalika kwa 100%. Sijui umenielewa? Na haya ndo mafanikio. Yani mtu kuku akiatamia si ndo uzawa, ndo mazao yenyewe, ndo mafanikio yenyewe. Lakini yule kuku akianguka chali karibu mara tatu mara nne, miguu apandishe juu, haipiti miezi mitatu mtu mtazika pale nyumbani kwenu. Yani hiyo iko real. Kuku aanguke chali miezi mitatu haiishi.
Tambiko limegoma.
Tambiko limegoma. Kwa hiyo sasa cha kufanya, yule kuku haliwi tena aliyeanguka chali. Anaunguzwa mzima mzima mpaka anabaki mkaa, anachanganywa na dawa, unapewa wewe sasa uende ukaoge mwenye tatizo hilo. Unaoga kwa nini? Tunaua lile limzimu baya la upande wa ukoo ambalo kimsingi ndani ya miezi mitatu lilitakiwa litafune mtu kwenye ukoo. Umenielewa? Baada ya kuweza kuunguza ile kuku, unapewa wewe kuweza kwenda kuoga ndani ya siku 14 au siku 21. After hapo sasa unarudi tena mzimuni kwenda kuangusha kuku mwingine, sio kutambika tena, kuangusha kuku mwingine, kusoma, je, lile liuchawi baya tumelimaliza? Kuku ataanguka vizuri. Sawa. Kwa hiyo nimesema mianguko miwili, mwanguko wa faida ule wa kuatamia na mwanguko wa hasara ule wa kuku ameanguka chali. Lakini mwanguko mwingine anaweza akaanguka ubavu kuku. Msome kwenye mabawa yake, hizi mbawa zake. Ukiona bawa limebana, tafsiri mfano bawa la kulia hili limebana, halijachanua, tafsiri mzimu wa kwa mama haujapokea maombi yenu ya jana usiku. Sawa. Lakini likichanua namna hii, mnasema mama akapokea mzimu. Umeona? Baba akichanua pia baba akapokea. Sawa. Unyoya wa shingo ukisimama tunasema falme kuu zimepokea. Umeelewa? Miguu ikifungana namna hii tunasema bado kuna vifungo vya riziki vipo. Kwa zile miguu zinakatwa, zinaunguzwa na dawa, zinachanganywa, ukaoge kufungua vile vifungo. Mkirudi kwenda kuangusha kuku kwa mara nyingine ya pili, kuku unakuta miguu yake imefunguka. Tafsiri yake njia yako ya uchumi tayari iko wazi. Mimi huwa nawashauri watu, huwa nawashauri. Mfano mtu anaweza akaja akwambia, daktari, mimi naota mandoto sana, mandoto ya kukimbizwa na nyoka, namuota marehemu bibi yangu, mimi haya mandoto siyataki. Namwambia hivi, kwanza kitendo cha kuto kuota ni tatizo.
Wewe unalala huoti chochote.
Yaani wewe unalala na huoti chochote, bado ni tatizo. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa sababu umekuja na ajenda za kwamba unaota, lakini ungekuja na ajenda za kwamba huoti kabisa ndoto, hilo ni tatizo ambalo kimsingi nilikuwa na kazi kubwa sana ya kukusaidia kuzirejesha ndoto zako. Umenielewa? Lakini kama unakuja na kesi ya kuota, safi kabisa. Binadamu aliye hai upande wa ndoto ni lazima uziote. Yaani binadamu aliyekamilika huwezi kukosa ndoto, kwa sababu ndoto tunasema ni dira ya mwanadamu. Umenielewa? Ambapo inakwenda kukuaminisha kwamba kesho kuna kitu fulani kitatokea. Kesho kuna kitu, jambo zuri litatokea au jambo baya litatokea. Sijui umenielewa? Kwa hiyo pindi utakapokuwa umekosa utabiri au dira, wewe sio binadamu, ni mfu.
Sijui umenielewa. Hata ikutokee ndoto mbaya kwamba unaota labda umekimbizwa halafu yani unakimbizwa na nyoka halafu nyoka kakugonga kwenye mguu, sio ndoto mbaya. Umenielewa? Kwa sababu tafsiri ya kukimbizwa na nyoka halafu akugonge kwenye mguu, tafsiri yake mizimu yako inakuonesha kwamba kuna uadui unakukimbiza wewe au kukufuatilia wewe kwa lengo la kuweza kufunga unyayo wako, kufunga kipato chako, kwa sababu ili mtu ili upate lazima utembee. Umenielewa? Sasa pindi ambapo utakapokuwa umeota ile ndoto ya kugongwa na nyoka kwenye mguu baada ya yeye huyo nyoka kuwa anakukimbiza, tafsiri yake umeoneshwa na mizimu kwamba maadui zako wamefanikisha hatua ya kuweza kukufunga unyayo wako usiwe na mafanikio, usipige hatua.
Yaani usipige hatua.
Umenielewa? Sasa ndoto kama hiyo, mtu anakuja na kesi ya ndoto kama hiyo, anasema hizo ndoto mimi sizitaki, naomba unisaidie kuzifunga. Umenielewa? Wakati ni utabiri wa kukueleza ili we ujue namna gani unajipanga kukabiliana na huo uadui. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba ndoto ni sehemu ya kitengo kibaya. Kitengo kizuri sana, kwa sababu hata wachungaji wanazitaka kwa udi na uvumba hizo ndoto, kwa sababu ndio utabiri wao unaowasaidia hata kanisani kule. Umenielewa? Mchungaji analala, anaoneshwa kesho kuna muumini atakuja kavaa sketi ya blue, umenielewa? Amesuka msuko fulani, atakuja huyo ana matatizo 1 2 3. Ukifika hapo wewe tayari anakuita hata kabla hujakaa kwenye benchi. Pita, pita mbele, pita mbele. Una tatizo la mume wako kukuacha. Jana mmegombana na mume wako. Una tatizo la kansa wewe. Sijui nini na nini, anaanza kulia pale. Mchungaji anajivunia kile. Sasa wewe unaenda kumlalamikia kwamba umemuota bibi yako, yeye anakukemea. Wakati yeye utabiri huo huo ndio anaotegemea tena.
Unataka mchungaji akemee.
Wewe unataka mchungaji akemee, wewe huutaki ule utabiri. Wakati yeye anautumia kukupa wewe faida. Kwenye upande wa ndoto, si kila ndoto ni hatari kwako. Kuna ndoto nzuri ambapo kimsingi ukiziota zinakupa faida. Mfano, wewe hapo una utabiri wa asili. Hata mimi pia nina utabiri wa asili. Mimi utabiri wangu wa asili, jicho la chini likicheza hazipiti siku 5. Sawa? Hazipiti siku 5, lazima kwenye familia yangu nitazika. Huo ni utabiri wa asili. Si umenipata? Hilo ni jicho la chini, haijalishi ni la kushoto au kulia. Haya ya chini haya likishacheza siku 5 haziishi. Mtasikia tu mtoto wa baba mdogo amefariki, labda babu yenu amefariki, shangazi yenu amefariki, kwenye ukoo iko hivyo. Huo ni utabiri automatic wa asili. Jicho la juu likicheza, jambo zuri linakuja, hazipiti siku 5. Maybe inaweza nikaingiziwa hata muamala wa milioni 20, milioni 15 inaingia, au jambo lolote zuri lazima linikute. Huo ndio utabiri wangu wa asili. Ukiacha hawa kina Marohania, kina Subiani, sijui kina Suleiman bin Daud, utabiri wangu mwenyewe wa jadi wa asili ni jicho kucheza.
Jicho likicheza upande wa chini ni hatari.
Hatari. Tena hatari kubwa hiyo, sio ya kubahatisha, lazima. Umenipata vizuri? Lazima. Sasa huo ni utabiri ambao kimsingi mtu anaweza akaja, daktari, mimi bwana jicho langu linanisumbua kweli, huwa linacheza hivi, kuna dawa kweli ya kulizima hilo jicho? Hebu angalia vitu hivyo, eh? Anakuja anakuambia, daktari, mimi bwana jicho langu linanisumbua, yani linacheza sana, mimi naomba unisaidie dawa.
Unamuuliza upande upi linacheza?
Upande upi? Anakuambia chini. Sasa wewe mbona unataka ujizime kabisa, yani uwe sifuri, uwe kama mtu aliyokufa? Kwa sababu ukishatoa hizo changamoto, utabiri wako ukiutoa, wewe huna utofauti na mtu ambaye ameaga. Mtu ambaye amekufa huna utofauti naye. Sio, umeelewa vizuri? Kuna wengine unakuta sio jicho, unakuta sikio linacheza. Yaani sikio linacheza tu lenyewe hivi. Huo ni utabiri mojawapo. Sikio la kushoto likicheza kuna hatari inakuja. Sikio la kulia likicheza kuna heri inakuja dhidi yako. Lakini mtu anakuja, bwana, masikio yangu yanacheza, mimi sitaki hii hali.
Yaani haji kuuliza namna ya kupata ufafanuzi.
Yaani anatakiwa aje aulize apate faida. Matokeo yake anakuja kutaka suluhisho kwamba hataki masikio yacheze wala jicho. Anataka lizimwe hiyo hali iondoke. Sasa mtu wa namna hiyo namsaidiaje? Kwa mara nyingi mimi huwa watu wa namna hiyo wakija, kwa mfano wakikutana na mganga mwingine, anampa mafuta na dawa iliyochanganywa na dawa, nenda kapake masikio, nenda kapake macho yako, niachie 200,000 hapo.
Ushapigwa hiyo.
Ushapigwa hapo. Lakini mimi akija nakwambia kabisa kwamba bwana, jicho hilo ni utabiri, na nampa ushauri usipambane kuweza kuondosha utabiri wako wa asili. Acha kabisa. Ananisikia. Na kweli akienda siku nyingine jicho limemcheza, Ndani ya siku 3 4 msiba umetokea, ananiambia da, daktari kweli uliniambia. Yaani jicho limecheza leo, huwezi amini, jana nimeambiwa kwamba mtoto wa kaka amefariki. Ndivyo inavyokuwa.
Mkiwa pale mzimuni, mnapokuwa mnafanya zile tambiko zenu, mnataja maneno gani? Kuna jina la Mungu linahusika pale linatajwa, ama kuna maneno maalum ya kuzungumza mkiwa pale kwenye mizimu?
Mungu ni ukuu wa vyote vilivyopo ulimwenguni. Kwa kimsingi huwa tukifika pale katika upande wa kutambika, tunatambika wewe labda kabila lako ni Miao upande wa kwa mama, tunasema na hiyo mizimu. Sawa? Tunalalamikia kuhusiana na changamoto zako za kiuchumi, kila kitu kifanya hakiendi, ukipata pesa haikai, shida ni nini? Tunaomba spirit yako iweze kukuinua, kukufungua vifungo vya riziki.
Nazungumza Mungu anahusika pale.
Tulia, ndo nakwenda huko sasa kwenye kukupa nani. Tukishamaliza kuweza kuongea na mizimu yako upande wa kwa baba na kwa mama dhidi ya changamoto ambazo unazozipitia, ile finishing, mwisho wa maombi, ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba upokee maombi yetu haya. Tunashauriwa unapoomba jambo, mwanzo anza na Mungu na mwisho malizia na Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Ewe Mwenyezi Mungu, jana sijala, naomba leo nisaidie niweze kupata pesa. Ewe Mwenyezi Mungu, jana sijapata gari, naomba leo nisaidie niweze kupata gari. Mwaka ulioisha sijapata baiskeli, naomba nisaidie. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Finishing yake lazima, yani mwanzo na mwisho lazima umalizie na Mungu, kwa sababu ndio mkuu wa vitu vyote vilivyopo ulimwenguni, mpaka hiyo mizimu tunayoisema. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu atabaki kuwa pale pale kwenye nafasi yake. Ila kuna mifumo halisi ambayo tuliaminishwa ni haramu kuitumia kumuomba Mwenyezi Mungu, ambayo ni hii tunayokuambia mimi saizi. Leo mtu kuwa na madhabahu yake hata chumbani tu ya kuomba mizimu yake ni ushirikina, ni uchawi. Lakini wapo watu ambao wana madhabahu yao na maisha yao makubwa sana. Na ndio hizo elimu ambazo wanazitoa hata darasani mimi kwenye group la wanafunzi. Nawaambia tengenezeni utamaduni wa kuwa na madhabahu ndani ya dharura. Umepatwa na jambo lolote, mtangulize Mwenyezi Mungu, zama kwenye madhabahu yako ya kimila na desturi, omba mizimu yako, itakufungulia. Umeelewa? Umepata changamoto yoyote, imefika usiku wakati wa kulala, we ni Mkristo, we ni Muislamu, omba dua, omba sala, ukimaliza shuka kwenye madhabahu yako, mizimu yako, bila kuisahau, utaona mambo yako yananyoka namna
Uligundua nini unavyoona matukio kama haya kwamba waganga mnahusika, mambo ya ushirikina, masharti yanakuwa magumu kama hivyo, si mara kichwa cha mtu kimekutwa kwa mganga. Wewe ni mganga wa tiba asili na imani unaona kabisa matukio kama hayo, na una noti nini hasa?
hiyo. Wacha nikwambie kitu kimoja pia uweze kujua hizi changamoto. Tena nashukuru umeniuliza swali zuri sana, lakini naomba tu Watanzania wajue na Wanaafrika wote wajue na serikali zijue haya mambo. Tunapozungumzia mganga ameagizwa kichwa cha binadamu eti kwa ajili ya mafanikio au kwa ajili ya nini, matokeo yake mauaji kama haya yanayojitokeza. Tumeona juzi tu hapa kwamba kijana Temba amekatwa kichwa katupiwa sijui kwenye mto, kichwa chake kimeenda kupatikana sijui kwa mganga. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza, serikali inatakiwa itambue kuna waganga wa tiba za jadi, waganga wa jadi, sawa, ambao ndo sisi hapa waganga wa jadi, ambao kwa lugha nyingine tunasema wataalamu wa tiba za asili. Sijui umeelewa vizuri. Lakini pia kuna waganga wa kienyeji. Tangu nimeanza kufanya tiba takriban mwaka wa 12 sasa huu unaenda, sijawahi kusikia kwamba kiungo cha albino kinakubadilishia maisha wewe, kichwa cha binadamu kinakubadilishia maisha wewe. Hao ni matapeli kama matapeli wengine. Na mimi nilishukuru sana jeshi la polisi kwa namna ambavyo limesimama kidete. Ndani ya siku karibu 21 tu tukawa tumepata majibu ya kwamba kichwa kiko wapi, wahusika wako wapi. Nalishukuru sana. Na mimi natoa wito kwa jeshi la polisi na waganga, haswa katika chama changu cha UMAWATI Taifa, kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa habari na maelezo wa chama cha UMAWATI Taifa. Kupitia chama changu jeshi la polisi nasema hivi kwamba tunao uwezo wa kuelekeza na kuweza kuwapa ushirikiano kuwabaini waganga wa kienyeji, sio waganga wa jadi. Tuko tayari kuunganisha nguvu zetu za dhati kama chama na jeshi la polisi kuwabaini hao matapeli ambao tunawaita waganga wa kienyeji. Sio, umenielewa? Kwa sababu anaweza akawa amechukua labda milioni 10 kwako, sawa, kwa kigezo cha kwamba anataka akupe utajiri. Sio, umenielewa vizuri? Umempelekea shilingi milioni 10 au milioni 50, umempelekea nyumbani kwake mganga huyo anayejiita mganga wa kienyeji. Sio, Sio, umeelewa? Anataka akupe utajiri wewe. Na wewe umeshapinda, umehangaika sana. Vijana wameaswa sana kule mitaani kule. Kila anachokifanya akiendi. Mwisho wa siku anaamua tu sasa, hebu ngoja nimtafute mganga. Yeye kwa kuamini kwamba ni mganga sahihi, anakwenda pale, anaenda kutajiwa dau labda milioni 100. Muda huu ana mashamba yake ya ulisi kwa baba yake. Kaingia kauza magari ulisi, labda mashamba kayauza kwa bei ya hasara, ili mradi tu apate ile milioni 100 aliyoambiwa na mganga, anaipeleka pale. Umenielewa? Sasa ndo zinaanza danadana, kalete kuku, sijui mizimu yako imefanya imekasirika leo, sijui nini na nini nini, unapelekewa pale vitu vya ajabu ajabu unapewa. Umenielewa? Mwisho wa siku sasa kaisha kuzungusha wewe ndani ya miezi 6 hata miaka 2 kwa kona kona hizo, kaisha kula zaidi ya milioni 200 za kwako. Anakwenda kukwambia kwamba mizimu inataka kichwa cha binadamu ndo kafara ya mwisho. Sijui umenielewa? Hiyo ndo kafara ya mwisho, mali yako hii hapo. Papato papato, kijana amepinda, katafuta wahuni, wameenda kufanya tukio, wamekuletea kichwa, unakuta mganga umekimbia. Yaani umetoa hilo sharti kwa kujua hili sharti lazima achemke, hawezi. Kumbe vijana wamepinda, watakwenda tu kupambana, mwisho wa siku wanakuletea kichwa. Umenielewa? Unaanza kubabaika, kichwa ukiweke wapi? Kwenda kukifukia. Sio, umenielewa? Kwa hiyo serikali inabidi itutofautishe sana. Haya nayo yasema haya yapo. Umenielewa? Serikali inabidi itofautishe sana waganga wa jadi, wataalamu wa tiba za asili pamoja na hao waganga wa kienyeji hao. Kwa sisi kama UMAWATI tuko tayari kuungana na serikali kuhakikisha kwamba tunawaumbua waganga wa kienyeji wa sampuli hizo.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.